Nianze kwa kuwapongeza, pongeze kwa namna ambavyo mmekuwa mkitekeleza majukumu ya msingi ya jeshi. Kama ambavyo tunafahamu, jeshi linayo majukumu ya msingi ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya magereza ya mwaka 97 pamoja na kanuni zake. Tunalo jukumu la kutoa hifadhi salama kwa wafungwa na mahabusu ambao wanaletwa gerezani kwa mujibu wa sheria. Pia jukumu jingine la msingi ni la kuwarekebisha mienendo na tabia iliyopelekea wao kutenda makosa ili wasirudie kutenda kosa. Lakini zaidi ya hapo, tunawapa ujuzi na maarifa kwa kuwahusisha kwenye kazi mbalimbali zikiwemo zile za viwanda vidogo vidogo, shughuli za kilimo, shughuli za ujenzi na nyinginezo. Lengo likiwa baada ya kuwa wamemaliza kifungo kwamba wasitende makosa kwa sababu mwenendo na tabia utakuwa umebadilika, lakini watumie ule ujuzi kwa ajili ya kuendesha shughuli halali za kujipatia kipato. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya msingi kwa ufanisi, japokuwa bado yapo maeneo kadhaa ambayo yana mapungufu. Ndio maana nimeanza kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitekeleza haya majukumu. Pengine nitumie baraza hili kugusia baadhi ya mapungufu ambayo tunatakiwa tuongeze nguvu katika kuyafanyia kazi ili kuweza kuboresha zaidi kazi na kufikia ufanisi unaotarajiwa. Yapo mapungufu kadhaa, lakini mengine mapungufu ya kiutendaji, mengine ni uzembe wa baadhi ya maofisa na askari, lakini mengine ni upuuziaji wa sheria na kadhalika na kadhalika. Mapungufu haya kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiathiri ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya jeshi. Yapo mengi, nitagusia machache, lakini mwisho nitatoa nafasi kwa ninyi kuweza kuuliza maswali, kutoa ushauri, mapendekezo, maoni yenye mlengo wa kuona namna gani tunaboresha maeneo haya na mengineyo ili kufikia ufanisi unaotarajiwa. Mara nyingi nikifanya mabaraza huwa naanza na neno nidhamu. Na mazoea kuanza na neno nidhamu kwa sababu naamini na ndio ukweli, nidhamu ni msingi wa utekelezaji wa majukumu eneo lolote, taasisi yoyote, lakini hata ngazi ya familia. Nidhamu ni jambo la msingi. Sehemu yoyote kama hakuna nidhamu, ufanisi huwa ni hadithi. Na kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi la magereza, nidhamu inayohitajika ni nidhamu ya hali ya juu. Ndio maana baadhi ya mambo yanatekelezwa ndani ya jeshi la magereza na yanakwenda vizuri kwa sababu ya nidhamu. Maeneo mengine unaweza kujiuliza mara mbili mara tatu, kwa nini nimeambiwa hivi, sijalipiziwa hivi, sijafanya hivi? Lakini jeshini ikitolewa amri unaipokea, jambo afande, sawa afande, nitatekeleza, na unatekeleza pamoja na uwepo wa changamoto. Kwa hiyo nidhamu ni msingi madhubuti kabisa wa kuleta ufanisi. Lakini tuna changamoto ya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya maafisa na askari. Yapo matukio ambayo yanaashiria kupungua kwa nidhamu miongoni mwetu. Nakumbuka kuna miaka hata nje walikuwa wanazungumza swala la nidhamu, jeshi la magereza wako smart. Swala la nidhamu, jeshi la magereza wana nidhamu ya hali ya juu.
Afande, nilipohamia hapa mkoani wa Mwanza walinipa pressure vibaya mno. Kuna siku nilienda hospitali usiku, lakini siku zinavyokwenda Yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, tunaelewana na kazi inafanyika. Lakini kikubwa kingine afande, nikuombe na samahani kama nitakuwa nimekosea kwa unaowasemea, lakini kuna watu ambao walipata uhamisho, ni wenzi wao, wengine wameenda mikoa mingine, wengine wako hapa. Kukaa mbali na familia kama hujakomaa, kama umri bado, unaweza kusababisha matatizo mengine kwenye familia yako. Kwa hiyo afande, kama ukiridhia watu waunganishe. Wengine wanapenda kukaa kwenye kituo, wengine anakaa wapi, inaleta picha sio nzuri. Naweza kaleta migogoro ndani ya jamii hii hapa na kule mwingine akaleta migogoro ndani ya jamii. Hawa watu waunganishwe, japokuwa wengine wanapenda sana kukaa Butimba sana. Utamu na samaki. Lakini pamoja na kukaa, watoto wanalelewa na baba na mama na malezi yanakuwa ni bora, lakini kutenganisha familia pale inakuwa ni shida. Lakini lingine afande, tunakushukuru na tunataka kusema kwamba yote uliotuambia, uliotuelekeza, tutayafanyia kazi vizuri na tutayatekeleza. Tutaongeza bidii kwenye nidhamu, madhuhuri tutaendelea kulipa, upendo uzidi kati yetu sisi wote hapa, mashirikiano kati yetu, wanafanya vikao kwenye kila kituo, tunakaa tunaongea, lakini mwishowe tunapata suluhisho la pamoja kwenye utendaji wetu wa kazi. Afande, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema asante kwa kuja kutembelea na asante kwa kukaa mabaraza, kwa sababu hawa askari kuona tu na kuongea nao, wengine wanatamani wakuone hivi, sababu wanasema mkuu wa jeshi anapopita mbele yao ni baraka kwao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie na akupe hekima na busara kwa hii nafasi uliyopewa na Mwenyezi Mungu, maana hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu atoe, pamoja na Mheshimiwa Rais amekuteua, lakini hii nafasi ni ya Mwenyezi Mungu.
Tumetembelea magereza matatu sasa, lakini kwetu sisi Butimba tunaendelea vizuri, pamoja na changamoto, gereza ni kubwa na matumizi pia ni makubwa, lakini ni maombi tu ya jumla kwamba ingekupendeza ungeweza kuona namna ya kutusaidia tena zaidi, kwa sababu mahitaji ya kituo ni makubwa. Juhudi tunazofanya za maendeleo au miradi ya ubunifu nayo ina limit yake na ina misimu pia. Kuna misimu inalipa, kuna misimu hailipi. Unakuta miradi au vibarua havipatikani kwa wakati, kwa hiyo muda fulani mnasimama kabisa, na kama hamna usaidizi, basi shughuli za uendeshaji za kiofisi zinakuwa na changamoto zinakwama. Hiyo ombi langu ni kuongezewa kupata sapoti ya pale ambapo.